Bismillahi rahmani rahim.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa ni mwenye kuwaadhibu
Watanzania wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ummati Muhammad.
Taban, siku hii ya leo
Wale wanafunzi wenzangu wa anta fihi, wau alhalia, aljumla anta fihi jumla halia, hali ya kuwa wewe upo, wa anta fihi,
ni siku ya huzuni, ni siku ya msiba, ni siku nzito kwa Waislamu duniani na hususan wafuasi wa madhhabi ya Ahlul Bait au Mashia ambao tunakumbuka siku ya kifo cha Mtume Muhammad, kipenzi chetu na mtume wetu wa mwisho sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kilichotokea zaidi ya miaka 1440 iliyopita.
ewe Mtume yupo, hali hii inaendelea, wa anta fihi, maadamu upo na uwepo wa Mtume Muhammad si mwingine, ni huku katika watu wanakaa na kumkumbuka na kumtaja na kuzungumza mazuri yake. Hii ni kuonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yupo na sisi.
Sayyiduna Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi ameondoka duniani, lakini makubwa aliyotuachia, na ni mengi aliyotuachia, lakini makubwa zaidi ambayo ni muhimu kutiliwa mkazo mara kwa mara, la kwanza ni jambo la umoja, ni jambo la umoja kati ya Waislamu wa madhehebu zote, Mashia, Masuni na Maibadhi.
Kwa hiyo tukio hili tunamzungumza mtu ambaye tunatakiwa tuchukue kila ambacho ametuachia, kila ambacho amekizungumza, kila ambacho ametuhusia, na hususan maneno yake ya mwisho ambayo ametuambia, inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada kitab Allah wa itrati ahla baiti lan yaftariqa hatta yarida alayya alhawd.
Lakini jambo la pili ni umoja kati ya dini zote, Waislamu, Wakristo, Mayahudi na dini nyinginezo za mbinguni. Lakini vile vile ni umoja wa wanadamu wote.
Hiki ndio cha mwisho ambacho anaaga dunia na kutuachia.
Lakini mwisho ni umoja wa sisi ambao tunaishi katika kipande cha ardhi kinachoitwa katika ardhi ya Tanzania.
Inshallah niachie kidogo hapa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakapoonana atushereheshe kwa undani zaidi tukio hili muhimu.
Ni moja ya mafunzo yake makubwa aliyoyafunza Mtume sallallahu alayhi wa ali. Lakini jambo la pili ambalo Mtume ni lazima akumbukwe na lazima lienziwe ni jambo la ugaidi.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mtume katika hija yake ya mwisho kabla ya kufa kwake kwa siku chache, moja ya mambo aliyoyalingania ni kukufurishana, fala tarji'u ba'di kuffara yadribu ba'dakum riqaba ba'd, msije mkarudi kuwa makafiri kwangu, mnauana wenyewe kwa wenyewe.
Sallallahu ala Muhammad. Shukran huyo Ala Ahmad Abdi akiweza kuelezea yale machache ambayo Mwenyezi Mungu ameteremsha ala Muhammadin wa ali Muhammad salam.
Kwa hiyo jambo la pili muhimu la kukumbukwa ni jambo la ugaidi ambalo Mtume sallallahu alaihi wa ali amelipiga vita mpaka hatua ya mwisho. Lakini jambo la tatu muhimu ni kuishi kwa kushirikiana. Tunaposoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wa ali, alivyokuwa Madina ameishi na dini zote, alipokuwa Maka ameishi na dini zote, kuishi kwa kupendana, kuishi kwa kushirikiana, kuishi kwa kushikamana.
Kulingana na muda, nitamkaribisha shairi fupi ambalo tutaenda kumwandaa mtu wa majlisi yetu ya leo, hususan bisalati ala Muhammadin wa.
Haya ndiyo alikuwa mafunzo yake na maelekezo yake.
Kwa jina naitwa Shabir Hussein Alfan, ni mkurugenzi wa WIPAS ambayo ni taasisi ya kujitolea na kusaidia jamii. Na leo hii tumekusanyika hapa kwa sababu tunaadhimisha siku ya kuaga mtume dunia, na sisi tunasema kuwa mtume alikuwa ni neema kwa wote. Kwa hiyo tunaiga mifano yake aliyotuachia, ikiwemo pamoja na kuwatembelea wagonjwa, kuhakikisha jirani mnasaidiana na pia kujitolea. Na hivyo tunataka ku role model vitu alivyotufundisha au maadili aliyotuachia. Na ndio maana tumeamua leo tuje Tumbi hospitali. Tunashukuru management ya hospitali imetukubalia, na lengo ni kwamba tuweze kupata muda au fursa kidogo ya kukaa na wagonjwa, tuongee nao. Tumeleta vifaa kadhaa kwa ajili ya hospitali na wagonjwa pia, na pia tutasafisha hospitali au kujitolea sehemu watakapotuambia ili tupasafishe maeneo kama ni kulima, kufyeka au kufagia, kupiga deki, vitu kama hivyo.
Labda ni vifaa gani ambavyo umeleta katika hospitali ya Tumbi?
Okay, kwa leo tumekuja na vyakula kwa ajili ya wagonjwa pamoja na maziwa. Tumekuja na vifaa vya usafi kama mops, buckets, slasher, koleo, disinfectants, sanitizer na hand wash na sabuni ya miche. Na pia tumeleta miti kwa sababu nilikuwa naongea na uongozi hapa kuwa tuna mpango kuwa tusaidiane tujenge sehemu ambapo patakuwa na shamba ya matunda ambapo wagonjwa wanaweza kufaidi hapo mbeleni.
Leo kama mnavyoona hapa Tumbi, leo tumepokea wageni, lakini wageni hawa wametoka kwenye taasisi inaitwa WIPAS. Lengo lao kama walivyosema, kwa leo ni siku wanaomboleza siku aliyofariki mtume wao ambaye ni kiongozi wa dunia, lakini katika hilo wameamua kuja kutoa misaada.
Watatoa misaada leo ya sabuni na vitafunwa na maziwa kwa wagonjwa, lakini wamekuja pia na vifaa vya usafi, wamekuja na vitakasishi. Lakini pamoja na hiyo watakuwa pia wanatoa huduma. Leo watafanya usafi, watapita maeneo ambayo tutawaonesha na timu yao watafanya usafi kwa lengo kama tulilolisema mwanzo. Kwa nafasi nichukue nafasi mimi kwa niaba ya uongozi wa hospitali na uongozi wa mkoa tuwashukuru sana kwa kutuconsider kwenye hilo. Lakini kama nitumie na nafasi kuiomba na jamii, sisi ni taasisi ambayo tunajitolea, tunatoa huduma ya afya. Pale jamii inapokuja kutusaidia na kutupa mkono wa ziada kwenye kutoa huduma zetu, tunatoa shukrani kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba na jamii nyingine waendelee kujitolea.